Wanaowafuata Simba wao wana pointi 4. Kwa hivyo Haji Manara amejiwekea furaha na anafurahia kwa kile ambacho wamekipata jana, kuwa Simba wanaendelea kuongoza katika kundi A wakiwa na alama 7. Kwa hivyo wana nafasi kubwa sana ya kutinga hatua ya robo finali. Lakini kwa upande wa VPL, Simba amesema hana mpinzani wa kumshinda na wala hakuna ambaye atachukua kombe la VPL. Kama anavyosema ni back to back miaka 10. Tusubiri na tuone kama kweli Simba atachukua back to back miaka 10. Sijui, ila Haji Manara ana uhakika kwamba VPL mwaka huu ni ya kwake. Tunajua kwamba kuna aliyekuwa anasema yeye ni unbeaten, lakini tayari ameshakuwa beaten. Hivyo Haji Manara anatamba kusema kwamba lazima achukue VPL.
Neno moja, wana Simba wanataka wakusikie.
Sio hivyo. Sio hivyo, neno moja tu.
Wanataka kusikia neno lako.
Neno moja tu kwa wana Simba. Neno moja kwa wana Simba.
Nashukuru tumefika salama, timu imerejea na leo itakuwa off. Kesho tutaingia kambini kujiandaa na mechi ya ligi kuu dhidi ya Prisons ambayo itapigwa Jumatano. Nashukuru Mungu, dua zenu wa Tanzania wana Simba zimetufanya tupate matokeo mazuri ugenini, kupata matokeo ya bila bila Khartoum katika kipindi kama hiki ni jambo jema. Tunaendelea kuimarika kwenye nafasi ya uongozi, lakini na tukiwa na clean sheet 3 za Champions League group stage. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kama kuna challenges, kama kuna jambo lolote, na hisi mwalimu anaweza akafanyia kazi baadaye.
Haji, mmecheza na Emelec, mashabiki wengi walikuwa wanaamini kwamba Emelec sio timu nzuri, lakini tumeona wamepata sare na bado wapo katika mashindano. Mnarudiana nao kwa Mkapa, neno moja.
Yaani ni kitu ambacho nadhani tuna shida mahali. Nani kawaambia Al Merrikh sio timu nzuri? Simba pia ilipoifunga Vita ilionekana Vita nyanya. Vita leo imeenda kutoka sare na Al Ahly kwao. Kwa Tanzania sio wengi tunaofahamu mpira katika nadhari kama hizo. Inawezaje kuwa sio timu nzuri alafu ingie group stage? Labda shida kwa sababu walifungwa na Vita 4. Lakini Vita hao sisi tumewafunga kwao goli 1. Vita hao jana wameenda kutoka sare na Al Ahly. Ndio mpira ulivyo. Sio kwamba Al Merrikh ni timu mbovu, ni timu nzuri na bado wapo kwenye mashindano kwa sababu wanao uwezo wa kufikisha points 10.
Okay, mnaenda kwenye ligi, mnacheza na Tanzania Prisons. Mnarejea sasa mabingwa. Unatuma salamu gani kuelekea katika mchezo huo ikiwa mara kwanza aliongeleka maneno mengi kwamba wamekaa juu, hawezi kuja mtu yoyote. Sasa mabingwa mnarudi, neno moja.
Mimi sipendi kuongelea wapinzani wetu, ningependa niongelee Simba. Tunakwenda kuchukua ubingwa. Obvious, sisi tutakwenda kuchukua ubingwa. Definitely, haina mjadala. Yaani swala la Simba kuchukua ubingwa halihitaji akili nyingi kujua tutakwenda kuchukua ubingwa, tutakwenda kuchukua ubingwa, no doubt about it.
Ni Haji,
Sisi tuna muda huwa tunawaacha wenzetu wanakaa, wanajinafasi, wanatamba, wanasema, wanaringa, wanajikwega, alafu baadaye wenyewe nafasi yetu tunakwenda tunaichukua. Kwa hiyo definitely tutakwenda kuchukua ubingwa wetu, hakuna jambo lingine.
viporo vinachechaga Haji.
Shekhe, hii Simba bwana, hii sio timu ndogo. Unajua mnachosahau, hii ni Simba, hawa ni mabingwa watarajiwa wa Afrika. Tunazungumzia ubingwa hapa, si tunazungumzia ubingwa wa Afrika unaokuja. Hii wa hapa hii shekhe, si asubuhi tu.
Haji, neno la mwisho, neno la mwisho.
Baadaye kwa nini?
Neno njoo njoo njoo. Haji. Samahani, kuna neno moja tu. Samahani, nisaidie.
Sasa Haji Manara, nenda kapata picha blaza.
Nisaidie Haji. Nisaidie neno moja tu, neno moja tu.
Blaza, nakuomba sana mdogo wako.
Kuna clip ambayo ilikuwa ina trend sana. Ambayo ilikuwa nasema kwamba wakati sisi tunasajili nyinyi mnazurura tu. Watu wengi wanaongea sana. Haji, nisikie.
Jamani, hebu naomba, unajua nimechoka.
Neno moja, naomba sawa sawa, samahani.
Nina masaa 17. Naomba tumieni tu busara.
Naomba nisaidie la mwisho.
Sina neno lingine, asanteni.
Naomba nisaidie la mwisho Haji. Haji nisaidie.
Naomba basi. Kaka, mtu akwa.
Ya mwisho tu.
Kaka, usiangalie yako wewe, angalia na yangu mimi shekhe.